Mechi ipo vizuri kabisa. Mechi ipo vizuri kabisa.
Bwana MC Kasi, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa ndugu yangu, niambie.
Poa poa.
Niko fresh kabisa.
Kitambo sana ndugu yangu.
Bwana ni kweli ni muda sana na mihangaiko mjini pia.
Sawa, MC Kasi, tarehe 15 mwezi wa 6 ni tarehe ya dabi ambayo imeweza kupangwa. Sasa kutokana na kile ambacho mlikifanya nyinyi katika uwanja wa Benjamin Mkapa awali ambapo dabi iliweza kupangwa, mligoma kucheza mechi ya kutokea uwanjani kutokana na sababu mbalimbali za uwanja, sijui mabodyguard walinzi na vitu kama hivyo. Sasa tarehe ya dabi ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 6, Yanga ripoti yao wamesema kwamba hawachezi. Wewe ukiwa kama shabiki wa Simba, kwako ile unalizungumziaje?
Cha kwanza kabisa unajua ni kweli kwenye wako wachambuzi wameongea, wanasheria wameongea, mpaka bungeni juzi wameongea na viongozi wameongea. Kwa hiyo katika swala zima la hilo ambalo Yanga wanasema wachezi, ukiangalia sana pia wana mantiki ya kugomea mechi, na ukiangalia sana ndio yani kwa soka letu haina afya kwamba migogoro sio kitu kizuri. Watu wote waliamini kuwa bodi ya ligi watarudi chini na kujiuliza kwamba shida iko sehemu gani, kwa sababu na watu wote tushajua kwamba hapa shida ni bodi ya ligi, serikali haiwezi kuingilia, na wachama wao sasa kwamba wamekataa kujiuzuru. Sasa serikali imeshindwa kufanya maamuzi, haiwezi kuingilia masuala ya mpira, na pia TFF wameshindwa kufanya maamuzi. Yanga wameshindwa kukubali, Simba wameshindwa kukubali. Kwa hiyo hapa kama mashabiki itabidi tuingilie kati ili swala, ili mechi iweze kuchezwa. Ukiangalia sana ile swala la Yanga wasicheze kweli, sababu ni kweli wana haki, muone kweli mechi haijachukua. Yanga wachangania wao ni kwamba wanataka zile sababu kwa nini mechi haikuchezeka. Hawamshtumu Simba, hawamshtumu nani, wanamshtumu wao ni bodi ya ligi. Umeona kwa nini mechi haikuchezeka. Na Simba ile siku yetu ilifanywa fujo, tuliandikia barua bodi ya ligi kwamba hii mechi hatuwezi kucheza mpaka watu wachukuliwe hatua. Lakini bodi ya ligi wamekuja wao, hawajakaa na Simba kutuambia kwamba wamechukua hatua gani kuhusu wale watu. Wamekuja wametoa tu ratiba yao kwa madabi inachezeka. Bodi ya ligi wanahangaika na Yanga, lakini ukweli halisi ni kwamba hata sisi Simba tusingize timu uwanjani, kwa sababu mpaka leo hii hawajatuletea barua. Wala Simba hajatoa barua, viongozi wote wa Simba hamna wanaandika barua kwamba sisi mechi tunacheza.
Ratiba inaonekana kwamba tarehe 15 mwezi wa 6 bodi ya ligi wamepanga, nadhani kama sijakosea, wamepanga kwamba itakuwa tarehe ya mechi na nyinyi mko willing kucheza, ila Yanga wao wanasema kwamba kama wao waligoma kucheza na sisi hatuchezi.
Mashabiki wa Simba ndio mechi wanaitaka, sio viongozi wala sio uongozi wa timu. Sawa, kwa sababu gani? Uongozi wa Simba ndio walioandika barua, umeona kwamba hatutocheza mpaka wale watu watufanyia fujo wachukuliwe hatua. Sasa mimi nakwambia Simba ilitoa barua tena kusema sasa tunacheza mechi. Simba hajatoa barua mpaka leo. Na bodi ya ligi haijaandikia barua Simba kwamba bwana wale watu washapatikana, adhabu yao ni hiyo, tunaomba Simba mlete timu uwanjani. Kwa hiyo kwamba Yanga wameonyesha mgomo wa wazi kuwa hawachezi. Lakini hata sisi Simba tunakaa tunaangalia mgogoro wao bodi ya ligi na Yanga, lakini pia kija kwetu sisi pia na sisi pia tunaweza tusicheze hiyo mechi. Umeona? Kwa sababu hata sisi pia tuliandika barua kwamba hatutocheza mpaka wale watu wapatikane. Sasa wafikiri wale watu wamepatikana? Hawajapatikana. Kwa hiyo sasa solution yake inakuja vipi? Kwamba Simba anacheza, Simba anasema hachezi, Yanga anasema hachezi. Hao watu wanatakiwa wakae sehemu moja, wazungumze ya mambo. Bwana, maji yameshamwagika. Umeona? Bodi ya ligi ameshakosea, TFF ameshakosea, na hakuna mwenye uamuzi yote arusumie mtu yoyote. Kwa hiyo cha kufanya nini? Bodi ya ligi wakae chini, waambie bwana Yanga, mechi saizi hakuna. Simba mechi tena hakuna. Cha msingi chukua pointi moja, na chukua pointi moja, tumalize msimu, kazi imeisha, twende msimu ujao. Sababu mechi kuchezeka kwa upande wote utamuonea mtu mwingine. Ikichezeka Yanga ataumia, isipochezeka Simba ataumia. Umeona? Kwa hiyo kiuhalisia kabisa hii mechi ninavyoona itabidi tukubaliane, mashabiki wote tuseme hii mechi sasa haipo. Watugie pointi moja sisi, wampe pointi moja Yanga, mchezo uwe umeisha.
Sasa ligi haiwezi kukamilika bila dabi kuchezeka.
Kama wakubaliana kutoa pointi moja moja, inaonyesha mechi imetoka draw. Zipo nchi ambazo mechi zao zinaharibika kwa sababu ya vurugu na wanawekewa kwa pointi moja moja. Umeona? Hiyo inaruhusiwa kabisa kwamba bwana mnachukua ushindi wa mezani pointi moja na pointi moja, mechi inakuwa draw. Kwa hiyo inahesabika nini? Mechi ni draw.
Sasa MC Kasi, swali langu linakuja kwamba moja, kwamba kwa mfano tarehe ya dabi ikafika, nyinyi mkawa willing kucheza, mkaenda na timu uwanjani, wao Yanga wakagoma kuleta timu na wakasema hawachezi kweli, msimamo wao ukatimia tarehe ya dabi itakapofika, unafikiri nini kitatokea?
Kwa bodi ya ligi ni pamoja na mashabiki.
Bodi ya ligi ni kama mzazi, atakuwa ametumia maguvu na kiuhalisia atakuwa ameumiza Yanga. Kwa sababu Yanga mpaka wanasema wanachezi, wana sababu. Wana sababu. Ukisikia bodi ya ligi wakwambia oh, sijapokea barua ya Yanga. Kwani kosa wao walijui? Nani atakuwa muandikie barua mwenzake? Ni bodi ya ligi kwenda Yanga au Yanga kwenda bodi ya ligi? Sababu bodi ya ligi alivunja mchezo, itakuwa yeye ndo mpekee barua Yanga. Sababu mwenye kosa ni bodi ya ligi, sio Yanga. Kwa Yanga akikosea usimhukumu kwa sababu kuwa amekugomea. Yeye Yanga hajagomea mchezo. Yanga anataka sababu za mchezo kugomewa. Kwa hiyo maana yake bodi ya ligi wakisema mechi ipo, wakakomea mechi ipo, mechi inakuwa sisi tutapeleka timu uwanjani. Muone, lakini kiuhalisia ni kwamba Yanga wasipokuja utakayemuumiza ni Yanga. Hutakuwa umetenda haki, utakuwa umetumia maguvu na haitakiwi kwenye sheria za mpira utumie maguvu, utaumiza watu. Umeona? Kwa hiyo maana yake bodi ya ligi kiustaarabu kabisa ilitakiwa kae chini na Simba, wakae chini na Yanga, bwana hii swala limeshindikana. Tumeona mechi tena haipo. Cha msingi chukua pointi moja huyu, pointi moja huyu, tumalize mchezo. Kwa hiyo inakuwa iko hivyo. Umeona?
Sasa MC Kasi, ushauri wako kwa mashabiki wa Yanga na timu ya Yanga kwa kile ambacho bodi ya ligi imekipanga ni nini kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Ushauri wangu ni kwamba serikali ikae chini na bodi ya ligi, hata kama wanasema serikali haingilii, kuna ushauri, sababu serikali haingilii kwenye maamuzi, lakini serikali inahusika, muone, katika uendeshaji wa soka la Tanzania. Ndio kama hivi mama akatoa ndege, anasupport watu wanaenda kucheza mpira huko nani, na baada hapo tena serikali inaingiza mikono yake. Waziri wa michezo tuliona pale Kabudi alikuja kuongea na Simba, akaongea na Yanga kutafuta suluhu ya swala. Wasichoke, Simba na Yanga ni kama watoto wao wenyewe. Kwa hiyo maamuzi yote yanokuja hapo ni kwamba serikali wakae nao chini, waongee nao, wasimumize Yanga, wasimumize Simba. Tunachohitaji sisi ni ile haki itendeke, haki ya soka itendeke na sheria zifuatwe. Tusikandamize sheria kwa maslahi ya mtu fulani, tusikandamize sheria kwa sababu ya kulinda kibarua cha mtu fulani. Hapo kinachotokea ni kwamba tunalindana urafiki na uswaiba, sababu tuliona kabisa Mheshimiwa Karia ameshindwa kuingia kati swala sababu ya urafiki, anashindwa kumwambia Mguto achukue hatua ili swala, na Mguto amekaa kimya kwa sababu anaamua nini? Umeona kabineti yake imekosea. Walikaa kikao wakaamua kuwa mechi iahirishwe. Leo hii baada ya mechi kuahirishwa vile, unafanya maamuzi gani? Umewaita watu mmekaa mmeongea nao kitu gani? Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba ngoma imeshindikana. Kama imeshindikana, basi weka mpira kati, weka mpe pointi moja Yanga, mpe pointi moja Simba, mechi hiyo draw. Msimu huu tuwe tumekosana, tafute kwenye FA au msimu ujao tena.
MC Kasi, unafikiri ni nani wa kulaumiwa katika hili ambalo mpaka sasa bado inaendelea, tukiangalia kwamba mechi nyingi ambazo zimepita ama ligi nyingi ambazo zimepita za ligi kuu hapa Tanzania, hiki kitu sidhani kama kishawahi kutokea. Na sasa kutokea kwake hiki kimekuwa na athari kubwa sana katika soka la Bongo au soka la Tanzania. Ni nani wa kulaumiwa katika hili swala ambalo limeweza kutokea?
Kwanza nikusawazishe hapo kwamba kuahirishwa kwa mechi kumeshatokea na hii sio mara ya kwanza, lakini kuahirishwa kiholela kama hivi ni matukio ya kiuzembe na kiupenzi na kiushabiki mpaka inasababisha kuwa soka letu tunafikia stage hii. Umeona, tumeshaona kuwa bunge limeingilia kati, ndio muhimili mkubwa mzima wa serikali. Umeona, na viongozi wa bodi ya ligi wenyewe wanakuja wanasema, yani hawatoi majibu yalikuwa kamili, hawasemi nini kitu ambacho kimesibu. Kwa hiyo maana yake ushauri wangu mimi uko sehemu moja, kwa tumeshaona kuwa viongozi wengi wameongea, wanasheria wameongea na wachambuzi wakubwa wameongea, redio zote zimeongea, tunasikiliza na wote kwa kiti mamu tunaona kabisa kwa pale bodi ya ligi alishawishika kuvunja ule mchezo. Mwenye kosa la kwanza ni kwamba makosa Simba alifanya makosa, wakaishawishi bodi ya ligi. Umeona, bodi ya ligi na wao wakaona hii swala sisi tunalivaa sababu Yanga tunaamudu. Umeona, Yanga tunaamudu, sisi tunalivaa sisi, sababu ingekuwa lawama kwa Simba ingekuwa ni kesi nyingine, lakini Simba akamtupia lawama bodi ya ligi. Bodi ya ligi akubali kuvaa yeye hiyo kesi, akasema mimi navaa mabomu ya hii kesi, mchezo navunja. Kwa maana bodi ya ligi yeye kwa makitai kashakutwa na ngozi, yeye ndo kala nyama. Kwa maana bodi ya ligi yeye ndo mwenye makosa ya moja kwa moja. Mwenye makosa sio Yanga, mwenye makosa tena sio Simba, sababu kwenye makosa hapo Simba hajavunja mchezo. Bodi ya ligi angekomaa siku zile Simba angepeka timu uwanjani.
Umeona? Kwa hiyo saa hizi ni kwamba bodi ya ligi wao ndio wenye makosa na wao ndio Yanga wanaposema kwa hawana maana bodi ya ligi kwa sababu wao kutukingia kifua. Umeona? Wana haki. Kuna kipindi kingine ili soka la Bongo liende, kuna haja kuongea ukweli, kukemea hivi vitu. Kwa hiyo kama kuna haja ya Mheshimiwa Mguto kuachia madaraka, avunje nani yake, basi mimi naamini kabisa Mguto akiamua kuachia kazi, wale wengine wakawa kina nani wao wakaamua kuachia kazi na bodi nzima, wakafanya uchaguzi wa baada ya wiki moja, bodi mpya ikija sasa, wakaongea Simba na Yanga, mechi ipo vizuri kabisa, mechi ipo vizuri kabisa, na watu wakacheza kwa furaha na shangwe kubwa.
Na watu wakacheza.
Kuachia madaraka sio, yani sio dhambi, yani sio dhambi kabisa. Kubali kwamba nimekosea na naachia. Ukiachia wewe, TFF baada ya wiki moja watangaze mchakato wa kuchagua viongozi wapya. Baada hapo viongozi wapya wakiingia madarakani, waite Simba, waite Yanga, jamani, swali kwa 1 2 3, tumeshakosea, tusameheane, tunaomba mechi irudi uwanjani. Yanga mimi naamini kabisa wanarudi uwanjani.
Sawa, MC Kasi, nina maswali mawili mengine ya mwisho kwamba nini kifanyike kwenye hili linaloendelea, na je, kati ya Yanga na Simba unahisi nani ataweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu?
Ligi kuu bado ni kizungumkuti, kwa sababu mpaka saa hizi Yanga wanaongoza kwa pointi moja juu, umeona, kwa sababu Simba viporo tunaona tunavila vizuri, umeona inaenda. Kwa hiyo maana yake pointi moja mtu yoyote pale, hata Yanga akisema draw sio kufungwa, akipoteza game moja tu kwa kudraw tayari tushamu overtake. Umeona, hata Simba mwenyewe tukisema tu, yani ukisema tu draw hata mechi moja tayari Yanga anaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo maana yake hapa ubingwa bado, yani mechi tatu ni nyingi sana sana. Yaani mechi tatu kwenye mpira miguu ni nyingi mno, kwa sababu kwenye ligi hadhauliki mtu. Umeona, ukifanya uzembe mtu anakupiga, ukifanya uzembe mtu anakomana na wewe, anakufa na wewe. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema eti nani bingwa nani sio bingwa. Wenzetu wana bahati nzuri, Yanga wana nafasi kuwa wachezaji wao wanakaa muda mrefu, wanafanya mazoezi muda mrefu, majeruhi wao wanarudi, na sisi tunaingia kwenye fatiki ya uchovu, tunacheza mechi mara kwa mara, pia ni mbaya sana kwetu. Lakini sisi tunachoangalia zaidi kimataifa, kwanza mechi ipite, baada hapo sasa tunarudi kwenye ligi rasmi rasmi. Ubaya ubwela unaingia.
MC Kasi, tukienda kumalizia, neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wanakutazama na watu mbalimbali ambao wanakufuatilia kupitia akaunti hii ya YouTube, ni nini ambacho unaweza kukisema neno lako la mwisho?
Tuisupport timu. Timu inaenda kupambana, tuangalie, lakini kubwa ni ile ambayo fainali ya Benjamin Mkapa. Tuujaze uwanja, vibe nyingi sana, wachezaji wajitume waone kweli ukiangalia uwanja, na naamini tuombe, tuombe, tuombe mama awepo uwanjani pale. Yaani tunamuomba mama siku ya fainali awepo uwanjani pale, ili ahua kaa akiangalia jukwani mama yuko pale, umeona, Mpanzu akaa akiangalia une mama yuko pale, naamini watapambana. Kibu Denis akikaa akiona mama yuko pale juu, watapambana hata kama kwetu tukifunga goli 7 hapa 8 zinaingia. Kwa uwepo tu wa mama uwanjani, zile nguvu tutakayoipata sisi na vibe la mashabiki hapa, sisi tukifunga goli 7 kule, hapa goli 8 zinaingia. Kwa Mkapa toki mtu. Umeona? Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Sawa, asante sana.
Nashukuru sana sana.